Tanzania bara kuelekea kule Guantanamo Bay visiwani Zanzibar katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, nikiwa na mbukuzi ama mpamu wa soka Hamis Kabwe, tunakwenda kudili kinago baga namna ambavyo mechi zilikuwa. Hamis Kabwe, mechi ya Simba imetamatika 0-0.
Safi.
Simba amecheza vizuri, kiwango bora kabisa, lakini sasa kutoa mpira kuweka kimiani imekuwa ni changamoto. Shida ni nini, Sheikh Kabwe?
Kwanza bonge moja la game. Bonge moja la game. One of the best match ambayo nimeitazama kwenye ligi kuu kwa msimu huu ni mechi ya leo ya Dodoma Jiji na Simba Sports Club. Yes, kuna baadhi ya moments ambazo watu wengi hawakuzifurahia, haswa kwa Dodoma Jiji kuwa wanapoteza poteza muda. Kuna muda refa mechi ilimpalia, umeona. Kwa mfano kuna baadhi ya matukio line 1 yule aliona tukio kwa mfano kama la Suleiman Mwalimu kumpiga kiwiko Andy Bikoko, kulikuwa kuna purukushani nyingi ambazo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri zingeutia dua ule mchezo, lakini nidhamu kubwa ya kiuchezaji kutoka kwa Dodoma Jiji haswa kwenye kukaba zaidi, lakini kama haitoshi pia Amani Josia kocha wa Dodoma Jiji leo hakufunguka sana, yani hakuifungua sana timu kiasi ambacho ingekuwa ni hatari kwake. Nafikiri alijua ubora wa Simba na quality waliokuwa nayo, akaamua kucheza kwa nidhamu.
Ndio.
Lakini kwa Simba Sports Club ukiangalia leo vitu viwili mimi naamini vimewafelisha Simba.
Vitu viwili.
Of course kwa aina ya mechi ilivyokuwa ngumu, Simba walipaswa kutumia nafasi adhimu ambazo walizipata. Yaani umakini ulipaswa kuongezeka pale ambapo walipopata nafasi. Kuna nafasi moja waliipata ya Loemba ile, nakumbuka, acha ile ambayo iligonga Besela.
Kala Besela ile. Ah, kuna nyingine?
Kuna kwa sababu Loemba leo alikuwa angefunga hata hat trick. Kuna moja ile aligeuka, alipiga uzidane fulani hivi akageuka akapiga, afu Daniel Mgore akacheza.
Oh, of course. Yeah.
Daniel Mgore leo alikuwa katika kiwango kizuri. Lakini kuna nyingine tena aliwekewa na Chama ile nyeupe. Alikuwa anapaswa tu kumchambua golikipa apeleke mpira wapi afunge. Na nyingine tena ile ambayo alipiga shuti ikagonga nini? Ikagonga mwamba. Kwa hiyo ukiangalia Simba sio kwamba wamecheza vibaya. Simba wamecheza vizuri. Wame create chances. Shida ilikuwa ni mpira kuingia wapi? Kimiani. Kitu ambacho kwenye mpira wa miguu huwa inatokea. Yaani kuna baadhi ya moments zinapaswa kuwa hivi kwenye mpira wa miguu. Yaani huu ushindani ndio unapaswa kuwepo ligi kuu. Simuelewa vizuri? Yaani hii itokee. So kwa mfano kuna muda Arsenal ulikuwa katika kiwango bora, ulikuwa uone unapoteza wapi. Lakini unakuta wanaenda kwa Wolves, timu iko nafasi ya mwisho kabisa, wanakosa matokeo. Simuelewa vizuri? Watu hawaamini. Licha kwamba Arsenal ni timu bora, wanakosa matokeo dhidi ya Wolves. Lakini wanaenda kucheza na Tottenham Hotspur, North London Derby, wanaenda wanampiga Tottenham goals 4. Umeona mazingira ya mpira wa miguu yanapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo leo Simba walikutana na testi ngumu, na kibaya zaidi Dodoma Jiji waliamua kustiki kwenye eneo lao muda wote wa mchezo. Andy Bikoko, Abdi Banda, Daniel Mgore, upande wa Gadiel Michael, huku Mwana Kibuta, umeona walikuwa na discipline ya ukabaji wa hali ya juu sana, alafu wakawa wanapata usaidizi kutoka kwa Nelson Munganga ambaye anakuja chini kabisa, umeona. Alafu Salmini Idi Oza naye akawa anaungana nao huko chini. Kwa hiyo akawa anamwacha Kherfin Amduni, yeye ndo akawa ana supply mipira mbele. Japo leo sikuona ubora wa Edgar William kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mipira ilikuwa imfikie. Umeona? Kwa hiyo unagundua kwamba sio kwamba Simba walicheza vibaya, lakini discipline ya Dodoma Jiji moja iliwafanya leo Simba wasiweze kupata matokeo kirahisi. Mbili ni kutokutumia nafasi. Yaani leo kama kuna mtu Simba wanapaswa kumuota ni Daniel Mgore, golikipa wa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Amefanya saves nyingi sana ambazo zimewafanya Dodoma Jiji leo kupata angalau alama hii, alama moja.
Moja.
Kwa kwangu mimi si kuona tatizo kubwa sana ambalo naweza likafanya ukawalaumu moja kwa moja Simba, ila mashabiki lazima waumie kwa sababu hayo matokeo sio mazuri kuelekea kuchukua nini? Kuchukua ubingwa, kwa sababu mpaka hivi sasa wao na watani wao wa jadi Young Africans wamezidiana alama 5.
Bingwa. Alama 5 hivi.
Simuelewa vizuri. Sasa ambacho anachopaswa kukifanya Simba, si wamedondosha alama dhidi ya mpinzani dhaifu, wanapaswa kwenda kuchukua alama 3 dhidi ya mpinzani mgumu ambaye ni nani? Young Africans. Simuelewa vizuri.
Dabi sasa hapo.
Dabi hiyo.
Inabidi wachezaji waende wakareact kwenye dabi kwamba okay, tulipoteza mchezo rahisi, tulidondosha alama mbili, tuliwahuzunisha sana mashabiki zetu. Mechi inayokuja mbele dhidi ya mtani, kwanza ni dhidi ya Young Africans. Simuona vizuri? Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ukiangalia ina utamu wake. Pili, Young Africans wameshawararua Simba mara 6. Simuona vizuri? Tatu, Simba wanahitaji alama 3 ili kupunguza alama zibaki hizi 2, kwa sababu Young Africans sio rahisi kupoteza poteza michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hii ni motivation ya kuelekea mchezo wa dabi ambapo inapaswa iingie kwa wachezaji ili kuweza kwenda kuperform zaidi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia ni matokeo ya mpira wa miguu ndio yameamua leo hii. Na sio kwamba eti kulikuwa kuna shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia when it comes kwenye eneo la kuutawala mchezo, Simba waliutawala mchezo mwanzo mwisho. Umeona, waliukamata mwanzo mwisho. Nafasi walitengeneza, yes walitengeneza. Walitumia, walishindwa kutumia. Kuna muda Jibril Kasali amekaa tu golini bila mpira wote kuja. Kwa ni sehemu ya football ambayo kiuhalisia kweli huwezi kuwaambia mashabiki wa Simba wakakuelewa. Alafu ukizingatia leo mtani Young Africans kamrarua vibaya vibaya Dodoma na nani JKT Tanzania magoli 5-0. That is moments ambayo always huwa inatokea. Unaweza ukashangaa huku mpinzani wako kashinda magoli mengi, alafu wewe huku labda umefungwa. Siku nyingine katokea wewe umemrarua sasa, umemfunga, alafu yeye akapoteza huo mchezo, ambapo ikakupa wewe nafasi ya kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri eneo hilo ni la kwenda kujitathmini kuelekea dabi, kwamba wamepoteza mechi rahisi, wanapaswa kwenda kushinda mechi ngumu. Kitu ambacho mimi nikiangalia pia kwa ubora wa Simba leo nimewaangalia, kuna kitu wamebadilika, wameongeza kasi ya mchezo sasa kwenda kushambulia. Umeona? Pili naona wachezaji pia wameanza sasa kugain ile fitness level kwa kiasi kikubwa sana. Kitu pekee ambacho nafikiri kinachowaangusha ni ufinyu wa washambuliaji. Umeona? Mshambuliaji wanaye Suleiman Mwalimu. Nishasema tangia mechi iliyopita niliwaambia mashabiki wa Simba na wadau wa Simba Sports Club, nikaambia kabisa kwamba eneo ambalo linawafelisha kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la ushambuliaji. Huwezi kumtegemea moja kwa moja Suleiman Mwalimu kwamba anaweza akakupa matokeo mazuri pale ambapo mechi inapokuwa tight. Ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi kwa wakati fulani. Na ndio maana Simba walikuwa wanamhitaji sana Jonathan Sowah, lakini issue za kinidhamu wamemweka pembeni. Pili, niliwahi kuzungumza ya kwamba huwezi kumtegemea Baraka Mwangosi. Yaani unamtoa ulikuwa na washambuliaji watatu. Ulikuwa na Suleiman Mwalimu, una Steve Desse Mukwala, una Lionel Ateba. Alafu ukamchukua bwana mdogo Valentino Mashaka ukampeleka kwa mkopo JKT Tanzania. Si umeelewa vizuri? Hebu angalia hivi. Ukamchukua Valentino Mashaka ukampeleka kwa mkopo JKT Tanzania. Alafu ulikuwa na washambuliaji watatu ambao naamini wana ubora. Alafu ukawaacha washambuliaji wawili. Si umeelewa vizuri? Ukamchukua mmoja kwa mkopo ambaye ni Suleiman Mwalimu. Ukaenda tena kumsajili mchezaji mwingine ambaye hana uzoefu hata wa kucheza ligi kuu, ambaye ni nani? Baraka Mwangosi. Leo Suleiman Mwalimu kuna muda amezidiwa na Andy Bikoko na Abdi Banda. Mwalimu Steve Barker akiangalia pembeni kwenye benchi lake kwenye eneo la ushambuliaji anamuona Baraka Mwangosi. Unamlaumu nini mwalimu?
Hakuna wa kumlaumu.
Si umeelewa vizuri? Yaani akiangalia hivi kwenye box kwenye nani kwenye lile benchi anamuona Baraka Mwangosi. Ndio eti wa kwenda kubadilisha matokeo. Ni ngumu. Si umeelewa vizuri? Ni ngumu.
Kabwe, sasa tuimulike taswira ya michezo yote miwili. Young Africans leo alipata matokeo bora dhidi ya JKT Tanzania. Simba ametoa sare. Mchezo unaofuata ni wao wenyewe pale Zanzibar, dabi ya Kariakoo. Tunapata taswira gani ya moja kwa moja kuelekea mchezo huu?
Mechi ya leo ya Simba na Dodoma Jiji, Young Africans na JKT Tanzania, ukiniuliza mimi bado haitoi taswira ya moja kwa moja kwamba dabi itakuwa ya namna gani. Yaani mimi nikiangalia kiukweli bado, kwa sababu mimi ambacho nilichokiona leo, Young Africans wamekuwa bora na wakatumia nafasi ambazo walizitengeneza leo. Kila nafasi walikuwa wanaipata waliiadhibu JKT Tanzania. Ila leo Simba Sports Club walitengeneza nafasi lakini hawakuwa clinical enough. Kitu ambacho sitegemei Kwenye mechi ya Young Africans wataenda alafu watakuwa wamepoteza huo umakini. Bado kwangu mimi ni mchezo mgumu. Always mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa nyepesi. Simula vizuri eh? Mechi ni ngumu licha ya kwamba kutokana na namna ambavyo takwimu zilivyokuwa zinambeba Young Africans, mechi 6 alishinda, alafu mechi ya leo dhidi ya JKT Tanzania inaonekana wamefunga magoli mengi kuliko Simba Sports Club. Lakini bado mimi kila nikiitazama dabi, nimeitazama Simba kiufundi. Mimi siangalii kwa jicho la kishabiki. Mimi mpira huwa siangalii kwa jicho la kishabiki. Naangalia vitu vingi sana vya kiufundi mpaka nijiridhishe huyu anafungwa, huyu afungwi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Mimi nimeangalia Simba na Yanga wote kwenye eneo la kiufundi hawatofautiani.
Kwa maana sasa wewe kwako dabi mpaka hivi sasa ni 50 kwa 50.
Bila shaka yote ni 50-50. Yaani Simba nafasi ya kumfunga Yanga, Yanga nafasi ya kumfunga Simba. Na tena nafikiri draw walioipata Simba Dodoma Jiji inaweza ikawa ni motivation zaidi kuelekea mechi ya derby.
Kwa hiyo wana Simba wasio wanyonge baada ya matokeo haya.
That is football. Yaani hawapaswi kuwa sasa subiri. Mimi ambacho ninachokiamini, mpira wa Tanzania haupaswi kwamba Simba Yanga wao wanashinda tu. Kwa mfano niliangalia Yanga mara ya mwisho kufungwa walifungwa na Dodoma na Tabora United magoli 3-1 mara ya mwisho kufungwa. Hatuwezi kuwa na ligi ya namna hiyo. Sio ligi ambayo haina ushindani. Hivi kweli Young Africans ni bora kiasi hicho kana kwamba hawezi kufungwa kabisa yani kwenye ligi yetu? Serious? Eh? Serious?
Swali hilo la msingi.
Yani tujiulize hapo kwa maana kwamba yani inapaswa kutokea mara moja tu basi. Serious? Haiwezekani. Haiwezekani, mimi siamini hivyo. Ninachokiamini mimi ni kwamba ligi yetu inapaswa kuwa na ushindani huu kama waliotoa Dodoma Jiji leo. Yaani wanapaswa kuwa na ushindani huu. Kwamba yani timu kubwa zikikutana na hizi timu zenye level ya kati wa struggle, tuone kabisa struggling kama hii, ili tutengeneze sasa utamu wa ligi. Sio vizuri?
Ndio.
Zinatakiwa kutokea mechi kama hizi, moments kadhaa kama hivi. Sasa ukiangalia kwenye race ya ubingwa, Simba Sports Club anaweza akapoteza ushawishi kwa sababu wao wengine hawapotezi mechi kirahisi. Sasa ndio Simba anapaswa kujiuliza kwa nini hao wengine hawapotezi hata kutoa sare kirahisi? Kwa nini? Kuna nini? Kama kuna kitu chochote ambacho kinachofanyika na wenyewe wafanye. Sio vizuri? Ili kuweza kufanya nini? Kuweza kuendana na ile kasi ambayo wanaenda nayo wapinzani wao. Kama ni ubora waongeze ubora. Kama kuna chochote kingine kinafanyika na wenyewe wafanye hivyo hivyo. Ili mradi kuweza kuendana na nini? Na ubora. Ila kama hawatofanya kama wanaofanya wapinzani wao, obviously ni ngumu kushindana nao, kwa sababu wao kuna eneo wanaenda wanaonyesha ushindani kweli kwenye ligi kwamba kuna ushindani. Ndio maana leo Dodoma Jiji unaona sare tu wameshangilia vile, kwa sababu ushindani upo, wachezaji wamejitoa, wamejituma mpaka basi. That is football my brother. Hapaswi kuwa wanyonge.
Kabwe, umewatazama Yanga, umewatazama Simba kwenye mechi ya mwisho kuelekea dabi. Unadhani wapi Yanga waboreshe? Unadhani wapi Simba waboreshe kwenye eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji, wote kwa pamoja?
Yanga eneo kubwa ambalo mimi nafikiri wanapaswa kuboresha ni kuna muda wana lose concentration. Leo nilikuwa naangalia dhidi ya JKT Tanzania first half. Kama JKT Tanzania wangekuwa clinical enough, yani wangekuwa na uwezo wa kutumia nafasi kipindi cha kwanza, tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu Yanga walikuja kuimaliza game kipindi cha pili, second half. Kuna muda unaona kabisa Yanga haichezi vizuri, ina lose concentration, wanacheza kwa kuungaunga, sio vizuri eh? Baadaye ndio unakuta wanaibuka tena wanacheza vizuri. Simba eneo ambalo wanapaswa kuboresha ni kutumia nafasi. Yaani Simba kinachofanya wasiweze kupata matokeo mazuri ni kutokutumia nafasi. Yaani pale mbele bado hawana huo muunganiko mzuri. Yaani kila mmoja anacheza kwa ubora wake yeye, kwa kutumia kipaji chake yeye. Oura anataka acheze yeye, kuna muda Elibasi Gay anataka acheze yeye, umeona eh? Kuna muda kwenye nafasi ya kutengeneza anataka afunge. Angalau leo Loemba nilikuwa namuona anafanya kitu sana zaidi, yani confidence imerudi.
Umeona? Kuna muda nikaanza kuona hiyo combination, kuna muda pia ikapotea. Suleiman Mwalimu kama mshambuliaji wa mwisho anapaswa kuwa clinical. Hii ni eneo lingine ambalo linawasumbua Simba kuelekea mechi ya dabi. Hawapaswi kumtegemea Suleiman Mwalimu peke yake. Simula vizuri, Suleiman Mwalimu peke yake hawapaswi kumtegemea.
Sasa Kabwe yuko Baraka Mwangosi, Jonathan Sowah ndo kama ulivyosikia.
Na ndio hapo mwisho wa siku unaweza kuona kama ni mtego hivi. Kuelekea mechi ya Young Africans na Simba Sports Club, kumtegemea Suleiman Mwalimu peke yake ni mtego. Kwa sababu kuna muda Suleiman Mwalimu anakupa performance nzuri, kuna muda Suleiman Mwalimu anakupa performance ya kawaida. Sasa kitendo cha Jonathan Sowah ambaye nimemshangaa sana Jonathan Sowah. Kama kuna eneo ambalo angeweza kutengeneza utawala kwa kiasi kikubwa, kwa jinsi ambavyo Simba walivyomparulia wale washambuliaji wengine, ilikuwa ni wakati huu Simba. Sijui nini ambacho kimempata, sijui wachezaji wanafikiriaga nini, lakini huu ndio wakati wa Jonathan Sowah ulikuwa kutengeneza ufalme kwenye klabu ya Simba. Yaani huu ndio ulikuwa wakati wake, nganga nginginge. Tena kuelekea dabi kama hivi ndio alipaswa kwenda kutaka sifa sasa. Simula vizuri. Sijui yeye mwenyewe ana matatizo gani, lakini kiuhalisia kwangu mimi Simba kuelekea kwenye dabi wakiwa na Suleiman Mwalimu, kwangu mimi peke yake tu, kwangu mimi nafikiri bado itawasumbua sana, kwa sababu tunafahamu kama leo hii Suleiman Mwalimu ameweza kuzuiliwa na Andy Bikoko na Abdi Banda, vipi kuhusiana na Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job? Watashindwa kumzuia kweli?